Bifu ya Mwijaku na Khadija Kopa inaenda viral sana. And of course imekuja kuzua taswira tena kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu wiki iliyopita kulikuwa kuna bifu ambayo ilitokea. Nazungumzia bifu ya Zuchu, Imane, Mange Kimambi, and of course Mashalavu pia aliingilia humo ndani, Abigail Chams na Marioo. Yani story ndio ilianzia huko, si ndio? So Mwijaku alikuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na alikuja kuandika kuhusiana na hiyo bifu na kuambia hao wote ambao walikuwa wanabishana kwamba ikifika time wakakosa ndoa wasije kulaumu watu kwa sababu gani wamekosa ndoa, si ndio? So lile swala Khadija Kopa lilimuuma sana na alikuja kumjibu Mwijaku kwa kwamba wewe unaona ndoa ni dili, si ndio? Of course Mwijaku alimjibu, lakini story iliishia, yani haikuendelea, haikwenda mbali, si ndio? Na siku leo mapema sana Mwijaku amefanya interview na Bongo 5 na amekuja kuligusia tena hilo swala la Khadija Kopa, yani design fulani hivi kama anamuelekeza namna ya kumlea Zuchu, kama anatoa nasaha hivi, si ndio? So ukija kwenye page ya Instagram ya Mwijaku utakutana na hiyo video, na ukija sehemu ya comment tutakuja kuona hizo comment za Khadija Kopa ambaye ameonyeshwa kuchukizwa sana na iko kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Kwenye sehemu ya comment baada ya hiyo video ya Bongo 5 kuwekwa, Khadija Kopa alikuja comment na kuandika, wewe hukusoma dini gani imesema umdhalilishe mwanadamu mwenzio kwa njia yoyote? Wewe ni mdhalilishaji wa wanawake, mpaka picha za utupu umetuma kumdhalilisha. Leo unajifanya unajua dini. Nijibu kwa aya na aya, si ndio? Aya gani imesema umdhalilishe mtu? Nilikwambia nataka mtu azini, nimekwambia ndoa ni dili, kwani mtu kuolewa au aliandikiwa naye? Nani anayetaka mtoto wake azini? Wewe una kipataje, si ndio? Unajua na wewe peke yako hapa duniani uko sawa, wakati unaoyafanya huyaoni, unayafumbia macho na kuwatolea wenzio maneno ya karaja. Unajifanya unachekesha, unafikiri watu wanapenda unaowafanyia, au hujasikia utamdhalilisha mwenzie naye atadhalilishwa mara 100. I think hayo ni maneno ambayo yanapatikana kwenye hivyo vitabu vya dini ambavyo wanavizungumzia. And of course Mwijaku kwa upande wa chini alikuja kureply na aliandika, sijawahi kumdhalilisha mtu mie na sitaendelea kukumbusha, fata maaramisho ya Allah na sunna zake, usinitoe kwenye mada mie. Aliandika hivyo, si ndio? Alikuja kumjibu tena akamwandikia, mama yako nani? Mamako aliyokuzaa peke yake. Mama ndio unamheshimu, mwanamke mwingine yote muheshimu. Wewe achana na mimi, shughulika na domo lako unalohangaika nalo kwa kutukana watu, kuwadia, si ndio? Watu kuombaomba design yake, kujipendekeza kwa wenye pesa na kujitoa fahamu unapoona kuna hela. Achana na mimi, ita Mwijaku. Lakini pia Mwijaku hakulichukulia poa hilo, alikuja kumcomment tena hapa, alikuja kureply. And of course kwa upande wake aliandika, siku ukiwa kwa mwanadhani utayakumbuka maneno yangu, nimetimiza wajibu wangu kama Muislam na kama msomi nilielimika na mwenye degree 2 na mwenye kuijua dini ya Kiislam na Allah mtarajiwa. Of course Khadija pia aliendelea kureply huko chini. And of course yeye alikuja kuandika, ngoja utayaona, sio umezaa wewe. Mungu aniweke nikuone domokaya, utafanya nini wakati wako ukifika? Ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji. Lakini pia Mwijaku alikuja kureply na yeye alikuja kuandika, mie mtoto wangu hawezi kuwa kama wako, inshallah hawezi kabisa tena, fanaudhulibillahi. Of course haya ni maneno ya kidini, watanisamehe kidogo kwa namna ambavyo nayatamka. Of course ni maneno ya dini sana, si ndio? Lakini kwa huku mbele alikuja kuandika, na siwezi kuchekea uzinzi wa waziwazi na nakupa uhakika inshallah. Of course alikuja kureply tena Khadija Kopa akaandika, na mimi na kusikitikia sana mwanaume mzima unafanya mambo ya kike, pole sana Mwijaku. Lakini Mwijaku hakupoa, alikuja kureply tena na akaandika, usipoteze maana mama yangu, itafute pepo, usisahau hizo sifa walikuwa nazo watoto wako wa kiume, mio sio wa mama yangu au mpaka nimtaje. Akaja kumwandikia pia, mnafiki mkubwa, Kuzungumza na mimi hata siku moja kuhusu jambo lolote, unasema uongo. Sijawahi mimi kukaa na wewe nikazungumza na wewe, kwani sikupendi kutokana na tabia zako. So means Khadija Kopa hampendi na hamuelewi kabisa Mwijaku. Lakini pia Mwijaku, of course, Mwijaku alikuja kujibu huko chini akaandika, fata maamrisho ya dini, usinifate mimi mamangu, itafute pepo. Lakini pia comment ya Zuchu imekuja kuzua taswira na watu wamekuja kuizungumzia pia. Zuchu amekuja kuandika, huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani, afu sijui mnamuonaje. Ina lai ni binadamu tu wa kawaida, kwenu hakuna wazinzi. Hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamwongelee mamangu kwenye press. Walai, I will use very simple pen in my account. Walai, nitakutolea mfano, zungumza kabisa na mabosi wako wanaokuweka, na mimi nitazungumza na huyo unayemsema wewe, tumfate. Walai, nimekuacha mno, ila kwa hili la mamangu utakuwa fundisho kwa wenzio. Of course Mwijaku akaja kureply kaandika kila heri ina lie. Of course akaja kumjibu hapo na maneno fulani hivi ya Kiislamu na kaandika nipo hapa. Khadija Kopa akaja kuandika na kusubiri, nipo pale, nitakuja kukukumbusha aliyokosea, usikutane naye, mbona humuhakikishii? Ndo kwanza unajipendekeza kama umekusudia kumsahisha. Nisingekushukuru sana, maana ingekuwa umefanya jambo la maana sana, lakini unapopita na wewe ndo wa mwanzo kupalilia zinaa ili upate ugali, ombaomba wa taifa. Alikuja kumaliza hivyo. So ni bifu ambayo imeonekana kuteka taswira kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, and of course watu wameshangazwa, what's going on bwana, mbona imekuwa ghafla sana? Haya mambo tuliyamaliza wiki iliyopita yameanza tena upya, and of course ukipita kwenye peji ya Mange Kimambi pia utakuja kuona ameanza kulizungumzia hili swala. So bifu ya Zuchu na of course na Mwijaku imerudi tena, na sasa hivi kuna bifu ya Zuchu na Khadija Kopa, wamekuwa wakizungumziana pia kwenye mitandao ya kijamii, and of course hivi vitu bwana vinaenda viral sana sasa hivi. Unadhani kitu hiki kinasababishwa na nini? And of course nadhani ni sababu ni nini ya hawa watu kuendelea kugombana tena mpaka wanaingia wazazi sasa hivi? Let me know on comment section, andikia hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.
Atadhalilishwa mara 100. I think hayo ni maneno ambayo yanapatikana kwenye hivyo vitabu vya dini ambavyo wanavizungumzia. And of course Mwijaku kwa upande wa chini alikuja kureply na aliandika, sijawahi kumdhalilisha mtu mie na sitaendelea kukukumbusha, fata maharamisho ya Allah na sunna zake, usinitoe kwenye mada mie. Aliandika hivyo, si ndio? Alikuja kumjibu tena akamwandikia, mama yako nani? Mamako aliyokuzaa peke yake. Mama ndio unamheshimu, mwanamke mwingine yote muheshimu. Wewe acha.